Basi tunashukuru Mungu kwa kipindi kama hiki katika kazi zote zenye kutendeka, sababu huduma zote za Mungu wetu ni katika kazi tatu. Kuna kazi ya Baba na kuna kazi ya Mwana katika neno, na kuna kazi za Roho, yani kumwimbia Mungu sifa zake. Na katika huduma huu, groupe de jeunes yetu ya Eglise Universelle de Jésus Christ mu siège économique hapa Bukavu inatayarisha nyimbo kadhaa ndani ya kanisa letu. Nyimbo ni mafundisho fulani, inafundisha na inahubiri, ni namna nyingine za kuhubiri neno la Mungu kupitia nyimbo. Na tutapenda tujue kusema wazi ya kwamba huduma ya nyimbo ni huduma yenye inasimama mpaka wakati wa ujio wa Yesu Kristo, hata wakati wa ufufuko. Sababu tuchunguzapo katika maandiko matakatifu, katika kitabu cha Ufunuo sura yake 14 1 mpaka 4, kuna andiko pale inasema juu ya kichwa andiko juu ya wimbo mpya, ambao maandiko haya inasema kama: kisha nikaona natazama mwana kondoo amesimama juu ya mulima Sayuni, na pamoja naye watu 144,000 wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso. Nami nikasikia sauti toka mbingu kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya ngurumo kubwa. Nikasikia sauti ya wapiga vinubi wakipiga vinubi vyao, wakaimba wimbo mpya mbele ya kiti cha ufalme na mbele ya wale nyama wane. Ni kusema huduma ya nyimbo ni huduma yenye inaweza inadumu mpaka katika ufalme wa mbinguni. Kusema hapa wanatuonesha kusema kama huduma ya nyimbo zitaendelea hata katika ufalme wa mbinguni, ambao wale 144,000 walijifunza wimbo huo, wimbo wa mwana kondoo, ambao wimbo mpya. Vile vile kuna tabaka mbalimbali ya nyimbo, ndugu msikilizaji. Kuna wimbo wa Musa, kuna wimbo wa mwana kondoo, kuna wimbo mpya na kuna wimbo wa washindaji, ambao ile banasema mkitabu cha Ufunuo sura 15 banasema juu ya wimbo wa washindaji. Ni kusema wazi ya kwamba huduma ya nyimbo ni huduma yenye inadumu milele. Sababu tusomapo hata kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake 13 mstari wa 8, banatuambia sasa kama mapendo hayapunguki hata kidogo, lakini kama ukiwa unabii utaondoshwa, kama zikiwa lugha zitakoma, kama yakiwa maarifa yataondoshwa. Ni kusema wazi ya kwamba unabii, maarifa, lugha kadhalika zitaondoshwa ile siku zile, lakini huduma ya nyimbo ni huduma yenye inadumu milele. Sababu hata Mfalme Daudi katika kitabu cha Samueli wa pili sura yake 6:13 mpaka 15 anasema wakati Mfalme Daudi alipokuwa akisindikiza sanduku ya Bwana katika hekalu, aliweza kutoa zabiu na akaweza kucheza. Ndugu msikilizaji, hauwezi ukacheza kama wimbo haimbiwe. Nikusema wazi ya kwamba huduma zote zinasindikizwa na nyimbo, na huduma ya nyimbo zitadumu hata ufalme wa mbinguni, na njoo malaika washindaji wataweza kukuwa wanamwimbia Mungu usiku na mchana, kila sana, kila dakika. Nikusema kama inadai mtu utekeleze nyimbo yenye utakuwa huko naimba, eti ni wimbo wa Musa, ni wimbo wa mwana kondoo, ni wimbo wa Roho, ni wimbo mpya Au ni wimbo wa washindaji katika huduma, sababu nyimbo katika huduma zetu za kanisa, wimbo ni injili fulani, ni huduma fulani ya kuweza kuaminisha na kutangaza habari njema ambao ilifunuliwa na mjumbe wa kanisa kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Jean Mwambi Kadima Mulani. Basi ni kwa hiyo kila mtu unaposikia na kutekeleza nyimbo za kanisa hili ni mafundisho fulani, uisikie vizuri, sababu nyimbo zetu za kanisa zinatoka ndani ya Biblia, ni maandiko inaandikwa ndani ya Biblia. Ukafata vizuri, ni nyimbo zenye zinatoka katika maandiko fulani ndani ya Biblia, mu maandiko matakatifu. Kumbe ni injili fulani, ni fundisho fulani, ni mahubiri fulani yenye inakukujia kwa njia za nyimbo, sababu nyimbo ni huduma itadumu mpaka ufalme wa mbinguni. Basi tutekeleze nyimbo tutakaosikia, ni ya Musa, ni ya mwana kondoo, ni ya Roho, ama ni ya washindaji, au ni wimbo mpya. Asante kwenu.